Karibu ofisi za ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu, mkoa wa Manyara. Mimi ninaitwa Tomic Simbeye, mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu. Ofisi ya ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu imekuwa ikifanya kazi mbalimbali kuhakikisha jamii inaelimika, inahamasika na jamii inakumbuka katika vitendo mbalimbali vya ukatili wa kijinsia. Kuanzia Januari mpaka Septemba 2024, ofisi ya ustawi wa jamii imefanikiwa kufanya outreach zisizopungua 82 kwa kata 17. Haya ni mafanikio makubwa sana, sababu tumeweza kuwafikia watu wasiopungua 5,000 kuwapa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ukeketaji, masuala ya dawa za kulevya. Haya ni mafanikio ya ofisi ya ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu. Vile vile ofisi ya ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu imeendelea kuhudumia makundi maalum hususan wazee kwa kugawa kadi za wazee zisizopungua 700 kuhakikisha tunaisimamia sera ya wazee bora, kuwapa huduma za afya zilizokuwa nzuri kabisa.
Ukipata hii kadi, ukifika kituo cha afya au hospitali ya wilaya, basi ukionyesha utatibiwa na utapata matibabu bure. Wazee oye!
Lakini ofisi ya ustawi wa jamii imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kama polisi na mahakama. Na katika upande wa mahakama
tumepata kesi 20 za watoto chini ya miaka 18 kwa mwaka 2024 kuanzia Januari to Septemba, ambazo zote zimepelekwa mahakamani na zote zimetolewa hukumu. Haya ni mafanikio makubwa ya kitengo cha ustawi wa jamii. Naitwa Reubeni Robert Chamba, msaidizi wa afisa ustawi mji wa Mbulu.
Lakini hatujaishia hapo tu. Maafisa ustawi mkoa mzima wa Manyara waliweza kuonyesha shughuli mbalimbali katika Hanang Mudslide, hasa kutoa msaada wa kisaikolojia. Shughuli zilizofanywa na maafisa ustawi mkoa wa Manyara wakiongozwa na maafisa ustawi kutoka wizarani, Wizara ya Maendeleo ya Jamii na TAMISEMI, walifanya shughuli nyingi kuhakikisha wanaisaidia ile jamii ambayo ilikumbana na madhira ya udongo kuanguka kutoka mlimani. Moja ya kazi ambazo walikuwa wakizifanya maafisa ustawi wa jamii ni kutoa msaada wa kisaikolojia na tatizo la afya ya akili, lakini kuwaondolea sonona watu mbalimbali, yani post traumatic stress disorder, sababu watu walikuwa wanafikiri tatizo linaweza likarudi tena. Binafsi nimshukuru Dr. Dorothy Gwajima ambaye ni waziri wa maendeleo ya jamii, nimshukuru Kamishna Nandera Muhando na makamishna wasaidizi Baraka Makona, wakurugenzi wa ustawi wa jamii Subisia Kabuji kwa kuleta miongozo iliyokuwa bora ya ustawi wa jamii kuhakikisha basi section hii ya ustawi wa jamii inakuwa kama mnavyoona saizi duniani kiujumla, masuala ambayo yana trend sana ni masuala ya ustawi wa jamii. Hii inaonyesha kwamba ustawi wa jamii imekuwa ni bora na imeendelea kufanya kazi vizuri. Tanzania ndio nchi pekee East Africa ambayo inaongoza kwa miongozo iliyokuwa bora ya ustawi wa jamii. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha maafisa ustawi wote Tanzania katika mkutano mkuu wa maafisa ustawi utakaofanyika mkoani Kilimanjaro wenye kauli mbiu inayosema Tanzania bila ukatili inawezekana, imarisha mahusiano chanya ya familia. Mimi ninaitwa Tomic Simbeye, mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu.